Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema uingizaji wa mbolea umeongezeka hapa nchini, hivyo ametoa rai kwa wafanyabiashara wa mbolea nchini wanaohifadhi mbolea wakidhani bei itapanda. Amesema hilo hapana, na kwamba mbolea itashuka, hivyo ni bora wakaiuza mbolea hiyo mapema. Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda amesema hayo jijini Dar es Salaam na kuongeza kwamba ili kuhakikisha changamoto za wafanyabiashara zinapatiwa ufumbuzi kwa haraka, serikali imeshatoa maelekezo kwa mamlaka ya mbolea Tanzania TFRA kuanza kutoa vibali vya kuuza mbolea ambayo imeshaingia nchini badala ya vibali hivyo kutolewa ofisi ya waziri wa kilimo kama ilivyokuwa hapo awali.
Bandari wamejitahidi sana sana, hatukai nje kabisa.
Kwa hilo la pili tutalimaliza, kwa sababu kama la kwanza tumemaliza na la pili tutalimaliza, ikiwa ni pamoja na kuboresha zaidi vyombo vya kushusha.
Na kitu cha pili, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba ujaribu kukaa na wenzetu wa TANROADS kuona kwamba mizigo ya bulk ya mbolea au ngano inayopita kwenye mzani wa TANROADS waturuhusu basi tubebe tani 30 bila ya kuzidisha, kwa sababu unabeba tani 26.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Ukitizama bei ya costing ya mafuta na magari na turnaround, hatuoani na muda wa bandari, kwa sababu bandari sio meli tu inakaa hapa. Meli inapokuja inapewa muda wa kufanya kazi as per TPA rate.
Mm.
Sasa kutokana na ujenzi unaoendelea, barabara zimekuwa, ukitizama sasa hivi gari inatoka hapa inachukua masaa 4 kufika Mbagala,
Mm. Hapa Mkinga.
na ni 4 line going and coming. Sasa ukichangia na mezani nayo inakaa zaidi ya lisaa lizima pale, au sometime mezani unakuta line inayofanya kazi ni mezani mmoja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sana kwenye kucontrol bei, kwa sababu tayari usha incur another cost.
Wanaoleta mbolea na kuuza nje. Kibali wakati huo kilikuwa kinatolewa na waziri peke yake. Nimefuta sasa hivi kibali kinatolewa moja kwa moja chini, mimi naletewa taarifa. Sio kama mnafahamu hilo. Kwa hiyo mtu akileta bulk mbolea yake anaweza kaiweka hapa nchini, alafu ile posho unataka kuuza nje, uza. Hiyo inasaidia ku share overhead cost kwa sababu ya mzigo mkubwa. Sio kama mnafahamu hilo. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaja uka re-export. Sasa tunaangalia ile distribution chain ya humu ndani ya nchi inavyokwenda. Tuende na kwenda. Kwa sasa tungehitaji wengi, alafu tumeondoa bulk procurement sasa hivi. Si mnafahamu eh? Kila mtu alete mbolea, kila mwenye uwezo alete mbolea. Na hatutakupangia bei. Kwa sababu tunavyoanza kupanga bei, wakati mwingine kama tumeweka bei ni ndogo sana, watu wengine hawaleti mbolea. Tukiweka kubwa sana, mwenye ndogo yani anaanza kupandisha bei. Kila mtu alete, auze kwa bei yake. Serikali inafuatilia kwa makini sana swala la mbolea. Bei ya mbolea imepanda, na bei ya mbolea imepanda duniani, na imepanda sana kwa sababu uzalishaji wa baadhi ya mazao ulikuwa umepungua wakati wa COVID. Kwa sababu ya kupungua katika nchi kama Argentina, Brazil, sasa hivi bei ya yale mazao imepanda sana. Kwa hiyo wakulima wameongeza uzalishaji na wameongeza sana mahitaji ya mbolea. Hivi juzi tumetoka Morocco, nimeenda paka kwenye viwanda vinavyozalisha mbolea. Unaona oda kubwa imechukuliwa na Argentina, imechukuliwa na Brazil, India, China. Wananunua mbolea kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa wanataka kuzalisha kuziba lile pengo la upungufu wa uzalishaji wakati COVID ilikuwa mapiga sana. Kwa hiyo bei imepanda dunia nzima, lakini sisi tunajaribu kuzuia isipande sana hapa nchini kwa sababu kadhaa. Moja, nilikaa karibu sasa mwezi, nilishakaa na waingizaji wa mbolea wote mmoja mmoja kuwauliza changamoto yao kubwa, kwani bei nchini haishuki. Waliniambia moja, wangeomba shehena ya mbolea ikiingia hapa nchini ishushwe haraka. Kwa baadhi yenu tulikuja wote hapa bandarini, tuliongea na mamlaka ya bandari akatuahidi sasa kwamba meli yenye mbolea ikija itapokelewa kama meli iliyobeba silaha, itaingizwa moja kwa moja kuanza kushusha. Na nimepata ushuhuda kwamba meli hii ilivyokuja haikukaa mstarini. Zamani walikuwa wanakaa mpaka siku 10. Matokeo yake gharama inakuwa kubwa kwa sababu mwenye meli naye anachaji hela kwa mtu anayekuja kutumia baadaye. Meli ilivyoingia imekuja moja kwa moja kushusha. Na nimeambiwa hii meli ilikuwa ishushe kwa siku 11. Bahati nzuri sasa hivi ufanisi umeongezeka, itashusha, itamaliza kushusha kwa siku 7. Lakini changamoto nyingine tulizoziona, tutaongea na bandari kuwa na vifaa bora vya kushusha haraka zaidi. Kwa mfano zikija meli mbili sasa hivi zina mzigo mkubwa, tunataka tuone ule mzigo unaondoka haraka sana. Hilo moja. Pili, wanaoleta mbolea waliomba Kwamba wangependa walete mbolea nyingi hapa nchini ili nyingine wauze nchi kama Burundi, wauze Rwanda, wauze Kongo. Sasa vibali vya ku-re-export vilikuwa vigumu sana. Alikuwa anatoa, alikuwa ni waziri wa kilimo peke yake. Sasa matokeo yake mbolea kuleta nyumbani unaleta na meli ndogo. Kwa ile gharama ya meli bado inakuwa ni kubwa. Ila ukileta mzigo mkubwa, kila kilo moja inakuwa na gharama ndogo zaidi. Na nilishafanya maamuzi kwamba sasa hivi kibali cha ku-re-export mbolea kinatolewa na mamlaka yetu ya ubora wa mbolea mara moja, na watafanya hivyo online. Mimi nitakachohitaji nipewe taarifa tu, mbolea iliyoingia nchini ikatoka nje ya nchi ni kiasi gani. Kwa hilo na waingizaji wa mbolea wote wameniambia wanafurahi, wataanza kufanya Tanzania kuwa ni hub ya mbolea. Kwa hiyo shehena ikija kubwa, matokeo yake bei inaweza ikashuka, ikazidi kupungua. Tumezungumza vile vile umuhimu wa kuleta ushindani zaidi. Hapo kabla ilikuwa ili uweze kuleta mbolea lazima uingie kwenye zabuni. Sasa utaratibu ule ulikuwa mwaka mmoja kabla unaenda kwenye pre-qualification. Wanatengeneza list ya makampuni machache ambayo anaweza kaleta mbolea. Alafu baadaye baada ya mwaka zabuni ikitangazwa, yale makampuni machache yanashindana. Niliangalia matokeo ya zabuni, bei ilikuwa ni kubwa sana. Na matokeo yake wanakuletea waziri kwamba uidhinishe ile bei kwamba ndio bei elekezi. Sasa ukiidhinisha ile bei kwamba ni elekezi, kwa sababu wale waliofanya bidding wameinfluence ile bei, matokeo yake ndio bei inatangazwa huku. Inapelekea bei inakuwa kubwa, lakini wengine wanataka kuleta mbolea wanashindwa kuleta. Tumeondoa mtindo wa zabuni. Kila mtu anayetaka kuleta mbolea nchini alete. Tunachohitaji ni ubora wa mbolea uthibitishwe tu. Ingiza mbolea, uza kwa bei utakayopanga wewe. Sisi tunajua ushindani utashusha bei. Jana tulikuta tani 10,000 za urea ambazo tayari zipo zinaanza kupelekwa mlimani. Hii meli hapa inashusha, meli nyingine utaeleza zinazokuja ambazo ziko njiani zinakuja hapa. Kwa ajili ya ushindani, kila mfanyabiashara anaweza kuleta mbolea, alete mbolea hapa nchini, aanze kusambaza. Sasa sisi upande wetu tunafanya kazi na Tanzania Fertilizer Corporation ambayo ni taasisi ilikuwa kama inakufa, tunaifufua upya. Tumefanya nao mazungumzo, waangalie ubia, na sisi kama serikali ikibidi tuwa tunaagiza mbolea, kwa sababu sisi kama kilimo ndio uhai wetu, mbolea pia ni uhai wetu. Hatuwezi kuruhusu mbolea ikapanda bei sana kama tunaweza kuchukua hatua. Lakini niwahakikishie wakulima, bei mnayoiona huko haikutokana na kodi za serikali, kwa sababu mbolea haitozwi kodi mahali popote. Serikali haina kodi kwenye mbolea. Sehemu mojawapo ya gharama ilikuwa ni ucheleweshaji wa kushusha mbolea, lakini nyingine ni upandaji wa bei ya mbolea dunia nzima. Sasa kuna kazi moja tutaifanya na tutakuja kuwatangazia kuhusu mbolea ya Minjingu ambayo tunajua inaweza kutumika kwenye kupanda, kukampeni watu wainunue ile mbolea zaidi kwa bei ambayo tunaiona ni nzuri. Lakini vile vile narudia tena, kila mwenye uwezo wa kuleta mbolea nchini alete mbolea. Hakuna kizuizi. Anataka kuleta mbolea shehena aweke store hapa Tanzania, alafu kidogo kidogo auze Zambia, auze DRC, auze wapi, alete aingize hapa. Kibali cha kutoa ni mara moja. Nitaongea na wenzetu wa uchukuzi barabarani kuona namna ya kuongeza ufanisi wa kusafirisha mbolea. Kama hivi mnavyoona hii mbolea ilivyokuja imeshushwa kama mchanga hapa. Sasa inatoka hii, nadhani inaenda Mbagala, sio? Inaenda Mbagala, inaenda kuwekwa kwenye mfuko, alafu mifuko inaanza kupelekwa. Sasa tungependa hata hapa ikitoka hapa kwenda Mbagala, hapa inachukua masaa 4. Tunahitaji iende kwa haraka, ijazwe kwenye mifuko, na wakati inaenda barabarani turuhusu iende haraka haraka iwafikie wakulima kwa bei ndogo. Sijasema kwamba bei itashuka sana, kwa sababu bei imepanda duniani, na wala mtu asije akanielewa tofauti. Bei imepanda duniani na mtu yote anayetaka anaweza ka Google. Ukienda kwenye Google utaona upandaji wa bei ya mbolea duniani na sababu zake hizo nilizozitaja. Lakini sisi lazima tuzuie isije kapanda sana. Baadhi ya mbolea ilianza kupanda kwa asilimia kubwa hapa ndani ya nchi kuliko ilivyopanda huko duniani. Duniani ikipanda asilimia 15, hakuna sababu hapa ipande asilimia 30.
Asante, mimi naitwa Tatu Moyo, ni kaimu meneja wa sehemu ya Kichele ambayo ni pamoja na mbolea na bidhaa nyingine za Kichele. Hapa nazungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari na pia mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Tunatarajia meli nyingine ya mbolea tarehe 25 mwezi huu. Tutapokea tani 11,000 ambayo pia ni mali ya kampuni hii ya ETG ya Malkia wa Nyuki. Atakuwa na mbolea kwa ajili ya Tanzania hapa na nyingine atauza nchi za jirani. Vile vile tarehe 29 tunatarajia kupokea tani 4,000 753 ya mbolea aina ya granular kwa ajili ya Tanzania, na tarehe 31 vile vile tunatarajia kupokea tena meli nyingine ya tani 9,400 ya mbolea aina ya Ken. Vile vile kwa sasa hivi bandarini hapa katika kuendeleza kilimo tuna meli mnaiona pale upande wa Tix ile Delos Wave, ile ina lita 20,000 za viuatilifu vya maji kwa ajili ya kilimo. Imeingia saa hizi tu asubuhi, na nyingine itaingia mchana ambayo itakuwa na kilo 369,066 za salfa ya unga kwa ajili ya mikorosho.